Waache wasifanye ukatili huu. Kwa nini wafanye ukatili huu? Ni bora wangenifanya ukatili wa kunibaka na kunilawiti, lakini aniachie macho yangu.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora nitete, nitete, nitete mimi.
Tumekuwa ni watu wa kulia kila siku, tumeshindwa tufanye.
Nitete, nitete, nitete mimi Flora nitete, nitete, nitete mimi.
Tendo hicho mtoto wa mwanangu, yani kama hata mtu amekukosea, hata amekufanya nini, jamani, jamani.
Naamini macho yake yanaweza yakarudi. Naomba tumuombee wote, yani tumuombee kwa dini yako yoyote, angalau basi amepata hiyo kudhalilika, lakini macho yake yaone. Ya mtazamaji wa makala yetu inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, siku ya leo imekuwa na huzuni kubwa kwetu. Tumepokea simu kutoka kwa moja kati ya wadau ambao wanatufuatilia, ikiwa inatuambia kuna tukio limetokea la kusikitisha sana maeneo haya ya hapa Mwanza, lakini tukio hili halikutokea Mwanza, limetokea mkoa wa Mara. Tuko hapa na aliyetupigia simu atatuambia ni nini haswa kilichotokea na kimesababisha mpaka tumefika kwenye mji huu. Tutaenda kuongea na kaka, tutaongea na aliyefanyiwa tukio, lakini pia tutatamani kuongea na mwenyekiti wa mtaa huu. Kaka, habari ya kwako?
Salama tabari.
Salama. Kwanza pole, lakini pia na asante kwa kututafuta. Nini haswa kilitokea?
Kilichotokea ni kama nilivyokupigia simu nikakueleza, ni binti yetu huyu alikuwa nyumbani Musoma, alibakwa na kulawitiwa, na kisha aliyemfanyia tukio hilo alimtoboa macho, na kwa bahati mbaya aliweza kukimbia. Kwa hiyo alikimbizwa na wazazi wake, kwa sababu wao wanaishi kule kijijini. Alikimbizwa na wazazi wake kuja Bugando kwa ajili ya matibabu. Kwa baada ya kufika huku ndiko na sisi tukawa tumezipata hizo taarifa, basi na sisi tukaanza kushiriki kama familia kwa ajili ya kwenda kuangalia matibabu yake yanaendeleaje. Kwa hiyo wakati anaendelea na matibabu yake, niliona swala hili kidogo ni gumu, alafu ni zito, na kwa familia isingeweza kulisimamia. Kwa hiyo katika kushirikishana hapa na pale na wenzangu, ndio nikabahatika kupata mawasiliano yenu na nikawatafuta, nikawasimulia. Kwa hiyo hadi hivi sasa yuko bado anaendelea na matibabu Bugando.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Na wazazi wake wako wapi?
Wazazi wako nyumbani Musoma, japokuwa mama alikuwa naye huku, mama mzazi wa mtoto akiwa anamuuguza. Baada ya kupata nafuu kidogo, amekimbia kurudi nyumbani kwenda kuangalia kidogo mazingira kule nyumbani yapoje pia.
Na tayari mtoto mlimpeleka polisi?
Ndio.
Na baada ya kupelekwa polisi, aliyefanya hili tukio amekamatwa?
Hapana, hajakamatwa.
Kwa nini?
Ni binafsi na inakuwa ni ngumu kufahamu kwa sababu sikuwa eneo la tukio, lakini mara baada tu ya tukio kutokea, nadhani familia walikimbia kuleta mtoto hospitali. Yani ni kama walishikwa na butwaa hivi kwa hali aliyokuwa nayo mtoto. Kwa hiyo nguvu na akili yao yote ilielekezwa kwa ajili ya kunusuru kwanza afya ya mtoto.
Mtoto ana miaka mingapi?
Mtoto ana miaka 10.
Na alikuwa anasoma?
Alikuwa anasoma, ndio.
Wewe wazazi walivyokuambia kwamba tukio hili lilitokea muda gani na eneo gani na kwenye mazingira gani, mtoto alikuwa akitokea wapi wakati anakutana na hii dhahama?
Majira yalitokea majira ya saa 12, lakini nadhani mama anaweza akawa anaelewa kwa undani zaidi. Ukipata nafasi pia unaweza ukazungumza naye, anaweza akakusimulia.
Yeah, mtazamaji, hujafa hujaumbika, lakini hii dunia sijui tunakwenda wapi.
Tumekuwa tukiona Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima akiwa anapambana sana na huu ukatili ambao unaendelea. Nimemwangalia huyu mtoto usoni, nasikia machozi yanataka kunitoka, kwa sababu mtoto ni binti mzuri, lakini macho yake yote yameziba kwa sababu yametobolewa. Hatujui madaktari wameona nini kwamba ataona tena au la. Lakini tuko na bibi ambaye inasemekana ni bibi yake mzaa mamake, atatuhadithia vizuri kilichotokea juu ya mtoto huyu ambaye amefanyiwa ukatili mkubwa mbaya ambao hauelezeki. Kwa nini amfanyie ukatili wa kumbaka na kumlawiti alafu amtoboe macho? Kwa nini? Tutakwenda kujua kutoka kwa bibi nini ambacho kimetokea zaidi na nini ambacho kinaendelea, na madaktari vile vile wamesemaje juu ya macho ya huyu binti. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Wewe ni mama kwangu, wewe ni mama yangu. Wewe una miaka mingapi?
Naenda.
Imeendaenda? Imefika kwenye 90?
Ah,
80?
70 70.
Wewe basi ni, yani wewe sio, mimi mamangu ana 80 na kitu.
Ah.
Kwa hiyo wewe ni mamangu, si ndio? Hebu tuhadithie nini kilichotokea?
Kitokea huyu mtoto alikuwa nyumbani. Sasa mama yake alikuwa anasomba kuni, akamwambia kwamba twende tukasombe kuni. Akasema ah, ngoja nipike uji na hamu ya uji. Yule kijana akatokezea, akaja akaomba maji ya kunywa. Yule mama bado yuko anaongea na simu, amekaa anamwangalia. Huyo mtoto akampa maji ya kunywa, akampa maji ya kunywa, akanywa. Baadaye mama yake akaondoka kwenda kwenye kuni, na yule kijana ameshaondoka. Baadaye akamwona amekaa kwenye shamba hivi, yule kijana amekaa kwenye shamba la mahindi, amevuna vuna mahindi.
Huyo kijana sasa.
Sema huyu mtoto mbona ni mchungaji wa fulani? Kwa nini amekaa, mbona sioni ng'ombe wala mbuzi? Ama amevuna hapa mahindi, analinda mahindi, amepeleka mengine. Sasa akasita, niende niache, akaenda. Akaenda akamwacha mtoto. Mtoto kumwacha yule kijana akarudi nyumbani. Akamwambia hivi, mama yako amesema unini kunisaidia nani kuinua ng'ombe imeanguka. Sasa huyu akasema kwamba nitaiweza. Mama yako amesema twende tutainua pole pole. Sasa mama ameshindwa, mimi nitaiweza. Ah, twende.
Na huyo kijana ni wa miaka mingapi?
19.
Huyo kijana aliyefanya hili tukio?
Ndio nasikia 19. Sasa wakaondoka. Wakaenda wakaenda wakaenda, mtoto akasema, mbona hatuoni ng'ombe? Wakaenda wakafika kwenye kichaka. Akamwambia kwamba unajua nilichokuletea hapa? Akajua kwamba mbona ng'ombe sioni? Unajua nilichokuletea hapa? Sikijui. Unajua mimi kijana wa nani? Sikujui. Na Mungu alikuwa anamfahamu. Mungu akataka kumsaidia, sikujui, sikujui. Nachunga kwa nani? Sipajui. Haya, akampiga makofi mawili, moja mbili tatu. Kumpiga makofi, akamaliza, akampiga mguu hivi akaanguka chini. Kumpiga mguu akaanguka chini, akachukua mkanda kwenye kiuno, akamfunga, yeye akafunga mara mbili kwenye shingo, akamtundika kwenye mti.
Shingo.
Mtundika kwenye mti, yule mtoto
Miguu ilikuwa inakanyaga chini lakini.
mguu ikakanyaga chini, anaangalia, alisema alikuwa anaangalia hivi. Bakula amechoka, akamwangusha chini. Kumwangusha chini, akamweka chini, akawa anamtemea mate sasa. Anamniga, akamniga afu anamtemea mate. Meza chini, chini nini? Meza na meza. Meza na meza. Baadaye akamniga, kumaliza, akamgeuza kifutifuti. Kumgeuza akamlalia hapa hivi. Sasa hapo ndio hajui hapo kilichofanyika. Kutoboa macho, kutoboa macho alikuwa hajijui, kufanyiwa nini alikuwa hajui.
Alikuja kujikuta ameshatobolewa macho.
Alizinduka anaita mtoto wao katoto kadogo fulani hayupo. Sasa kaita, akaanza kuita baba, mama gaga, baba, Mungu, Yesu, sioni. Sasa mama yake alikuwa kusanya maeneo hayo ndio kwenda kusanya kuni na baba yake. Alikuwa na baba yake anafyeka, yeye anachukua kuni. Sasa wakapita wako mbali, yule mtoto analia, baba, mama gaga, baba, nimekufa, sioni. Baba akasema kwamba bwana umemwacha wapi? Huyu baba na mama akasema kwamba nimemwacha nyumbani anapika uji. Sasa huko amefuata nini? Wakapita tena. Kupita hivi njia kupita karibu. Akaita tena. Mama yake akakimbia. Kwenda kumkuta. Damu. Mtoto ameshikilia kamti hivi.
Bado amefungwa shingo.
Ameshatolewa mkanda ule. Ameshika kamti sasa hivi amechuchumaa. Ndio akamkuta. Akatia madamu, madamu, akapiga yoye hapo akasema kwamba sasa mna nani mkimbize huyo hospitalini kwanza. Mtoto anakufa.
Ndio mamake akakimbizwa hospitali akaacha babake. Sasa yeye ikapiga, lakini hakumpata yule mtu.
Walianza kwanza kwenda polisi alafu ndo wakaenda hospitali, walienda.
Walianzia kituoni, wakaenda polisi wakapewa nani barua.
Ndio hizi.
Ndio hizo. Ndio akapita kwenda hospitali ya kwetu pale Kiankoma, wakashindwa, wakatumwa Musoma, Musoma ikashindwa, wakatumwa Bugando.
Bugando. Mama, walipofika hospitali, madaktari walipompokea ilikuwaje?
Walilia sana kusema kwamba mtoto hawezi kuona, hawezi kuona, yani ameharibiwa mno. Tena alikuwa unamshika anakaa hivi, unamshikilia nyuma,
Alikuwa anaweza kutembea?
hamna kabisa, alikuwa atembei, hamna kabisa.
Na huyu ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya huyu mtoto wako?
Wanne.
Ni mtoto wa nne, ndio mdogo.
Ndio wa mwisho huyo, alikuwa hana mwingine.
Ndio.
Ana kangine kamfuata kadogo kwa hivi.
Na madaktari walisema anaweza akafanyiwa operation labda.
Amesema kifaa atafanya, lakini haoni, macho ameshaharibika. Sijui kama mjukuu wangu ataona. Nkorogora nde bashuri barushi shinyama bari kurushemo. Yani takoma he bakasa kukurani nawe. Wabo tubanu boje no tena bwezo he. Hano kusikitikana mwana konkola tena kino komoha he.
Unasema nini vinyama mama?
Nyama zilikuwa wanatoa nyama kwenye macho. Alikuwa anachoma na atatoa nyama, anachoma na nyama zilikuwa zimening'inia, nyama zimening'inia hivi. Yaani walitoa nyama kabisa, mara ya kwanza walienda wanakushele kama nguo, nyama za kwenye macho. Sijui kama ataona mpaka sema nyama ya macho ni mekundu, sijui kuna nini humo, sijui haoni Mungu.
Pole mama. Pole. Wewe mkubwa, tumuombe.
Kwa kweli ni ukweli kabisa. Yaani kweli Mungu.
Tumuombe. Tumuombe mama. Tumuombe. Mungu yupo. Alifanya hivi ni bi.
Yaani kufanya kitendo hicho mtoto wa mwanangu, yani kama hata mtu amekukosea, hata amekufanyia nini jamani? Jamani.
Pole mama. Pole. Pole mamangu. Tumuombee tu ataona.
Nafuu.
Tutafute hela afanyie upasuaji. Tuangalie madaktari wanasemaje. Sawa. Sababu mimi nina imani kwa sababu kama anatoa machozi yawezekana akaona tena. Mtazamaji, inauma sana. Inauma sana. Hasa kwa sisi ambao tumeingia leba, tumezaa. Hakika inauma sana. Mtoto wako alikuwa mzima kabisa, basi angeishia kumlawiti na kumbaka, akamwacha na macho yake. Kwa nini aende akamfanyia ukatili mkubwa kama huu? Tunaomba serikali iliyoko mkoa wa Mara, serikali yetu ya Tanzania, ihakikishe kijana huyu amepatikana. Ni kijana ambaye amefanya ukatili mmoja mkubwa sana. Kiukweli ninamwangalia huyu binti alivyo mrembo, alafu macho yake hayafunguki, inauma. Nitazungumza na binti.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.